Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu au kushika kasi katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban amesema Ukraine inakabiliwa na hali mbaya na inalazimika kutafuta msaada, hivyo haina haki ya kulazimisha masharti yake kwa nchi za Ulaya ya Kati. Orban alitoa kauli hiyo kufuatia mazungumzo mjini Bratislava na mwenzake wa Slovakia Robert Fico, ambapo alilaani uamuzi wa Kiev kusitisha usafirishaji wa gesi asili ya Urusi na kukataa mazungumzo na Slovakia kujadili suala hilo. Jinsi Kiev inavyojaribu kujenga uhusiano na mataifa ya Ulaya ya Kati haikubaliki. Tuko tayari kuwaheshimu, lakini tunadai heshima kwa sisi wenyewe, na ikiwa tutaibua suala zito wanapaswa kulijadili nasi, Orban alisema katika mkutano wa wanahabari. Alitaja kwamba Hungaria na Slovakia ni wanachama wa AU, wakati Ukraine bado ni mgombea wa kutawazwa. Anasema hatupaswi kuwa na mkanganyiko katika nyadhifa. Hawawezi kuishi kana kwamba Bratislava na Budapest wanapaswa kucheza kwa wimbo wao. Hili haliwezekani. Wamepoteza 1 ya 5 ya nchi yao na tasnia yao imeharibika. Hawawezi kujiendeleza. Lakini wanafanya kama wanaweza kutuamuru masharti yao. Kiuhalisia wapo kwenye nafasi ya mtu anayeomba msaada, lakini inahitaji ujuzi kuomba msaada. Kulingana na afisa huyo wa juu wa Hungaria, ikiwa Ukraine inataka kupata mafanikio yoyote, inapaswa kutatua uhusiano na Hungaria na Slovakia, kuonyesha heshima na kuwa na tabia kama mgombea wa kujiunga na AU anapaswa. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa na ufahamu mdogo kuhusu mgogoro na uhusiano wa Ukraine na China. Kanali mstaafu wa Marekani Richard Black, seneta wa zamani wa jimbo la Virginia, anasema. Kulingana naye, Trump amepungua sana kuhusu mzozo wa Ukraine, akibadilika kutoka kuahidi kumaliza mzozo huo ndani ya masaa 24 na kusema inaweza kuchukua muda wa siku 100 kumalizika. Bado Trump anaendelea kusisitiza kwamba mzozo huo ulikuwa upotevu usio na maana wa mamia maelfu ya maisha na dola bilioni 200 za hazina Marekani. Licha ya wito wa Trump kwa washirika wa NATO kuongeza matumizi ya ulinzi hadi 5% ya pato la taifa, nchi nyingi za Ulaya zinaweza kupata kwamba mzigo wa ziada wa kifedha ni mkubwa sana kubeba. Alisema Trump alisisitiza kwamba ushuru wake wa mapema utalenga Mexico na Canada, lakini alikuwa na utata juu ya wito wake wa awali wa ushuru wa bidhaa za China, akisisitiza uhusiano wake mzuri wa kibinafsi na Rais Xi Jinping na nia yake ya kumtembelea hivi karibuni. Cha kufurahisha, aliashiria uhusiano wake mzuri na Korea Kaskazini na akaashiria kuwa uhusiano huo mzuri ungerejea. Vile vile Rais wa Marekani Donald Trump amemkabidhi mjumbe wake maalum wa Ukraine Keith Kellogg kazi ya kumaliza mzozo wa Ukraine katika muda wa siku 100, gazeti la Wall Street Journal linaripoti. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kushughulikia au kushughulika na rais wa Urusi Vladimir Putin kutakuwa na ugumu zaidi kuliko vile Trump alivyoahidi wakati wa kampeni aliposema kuwa atamaliza mzozo huo kabla hajaingia. Trump amedhamiria kudhibiti mazungumzo ya amani yeye mwenyewe, jarida la Wall Street linaongeza. Wenzake wa zamani wa Kellogg wanasema kwamba hawezi kuelezewa kama mtu huru na hajawahi kuwa mwanadiplomasia. Kwa hivyo hakuna uwezekano wa kushiriki katika mazungumzo yoyote ya kweli na Urusi. Vile vile, Marekani itafanya kile iwezalo kufikia suluhu la amani la kudumu la mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema itakuwa sera rasmi ya Marekani kwamba vita lazima vikome na tutafanya kila tuwezalo ili kuleta hilo na kusaidia kukomesha kwa njia ambayo ni thabiti na endelevu. Hatutaki kuona ilifuatiwa na vita vingine katika miaka miwili, mitatu au minne, alisema kwenye mahojiano na NBC News. Alisema kuwa mchakato wa mazungumzo hautakuwa mzuri na kila upande utalazimika kufanya makubaliano. Kumbuka Putin alisema hapo awali katika mkutano wa Baraza la Usalama la Urusi kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine na utawala mpya wa Marekani, kipaumbele kikiwa ni kushughulikia sababu kuu za mgogoro huo. Vile vile mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine yamemuua raia mmoja huko Gorlovka. Mkuu wa wilaya mjini Ivan Pridoko anasema raia aliuawa katika shambulio la mizinga la Kiukraini kwenye makazi ya Komarova, aliandika kwenye Telegram. Pridoko ameongeza kuwa jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi 23 ya makombora dhidi ya Gorlovka katika muda wa saa 24 zilizopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimerusha makombora 74 na kupeleka Ndege 72 zisizokuwa na rubani katika wilaya 7 za mkoa wa Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita na kujeruhi raia wanne. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Anasema katika wilaya ya Belgorod, makazi ya Dubovoe, Maisky, Oktyabrskoye, Besenovka, Krasny Hutor, Otradnoe, Repnoe na Tavrovo, Yasnezore, Serekovon yalilengwa na makombora 4 na ndege zisizo na rubani 25. Jengo moja la ghorofa, nyumba 5 za watu binafsi, majengo matatu ya nje, bomba la gesi, vifaa vya biashara, njia ya umeme na magari 5 yaliweza kuharibiwa. Mbali na mashambulizi hayo, wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele katika maeneo matatu ya mstari wa mbele katika eneo la Svatovo na Kremennaya. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Mbali na hilo, wanajeshi wa Urusi wameboresha msimamo wao wa mstari wa mbele karibu na Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile, miundombinu imepata uharibifu katika sehemu inayodhibitiwa na Ukraine ya mkoa wa Zaporizhzhia. Ivan Fedorov, mkuu wa utawala wa kikanda uliowekwa na Kiev, anaandika kupitia Telegram. Hata hivyo, hakutoa maelezo yoyote. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia mara 5 mnamo Januari 21 na mara 1 Januari 22. Vile vile, mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema waendeshaji wa ndege zisizo na rubani wameharibu nafasi za kurusha risasi za Ukraine zilizo na mfumo wa mawasiliano wa satellite ya Starlink katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Operesheni hiyo ilifanywa katika mkoa wa Kharkov na wanajeshi wa kikosi cha magharibi cha Akhmat cha Wizara ya Ulinzi ya Urusi na idara ya polisi ya wilaya ya Kuchaleyevsky ya Chechnya chini ya uongozi wa afisa Rustam Aguyev kwa kushirikiana na askari wa kikosi maalum cha 116 walinzi wa kitaifa wa Urusi. Vile vile, ndege mpya isiyo na rubani ya FPV iliyopewa jina la Kenyas Vandal ya Novgorod ikiendeshwa na mwanajeshi kutoka kikosi cha 83 cha walinzi wa kikosi cha mashambulizi ya anga cha kaskazini mwa Urusi kimeharibu gari la kivita la Ukraine kwenye eneo la mpaka la Kursk, video iliyopatikana ilionyesha Jumatano. Ndege hiyo isiyo na rubani ya Kenyas Vandal ya Novgorod FPV inayodhibitiwa na Kebo imeundwa na kituo cha utafiti na uzalishaji cha Yushkoinik. Ndege hiyo isiyo na rubani ilijaribiwa mnamo Agosti 2024 wakati wa kuzima uvamizi wa jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk. Vile vile, hali ya mstari wa mbele bado ni ya wasiwasi kwa wanajeshi wa Ukraine. General Staff wa Ukraine anaripoti Jumatano. Anasema hali ya mbele bado ni ya wasiwasi. Mnamo Januari 20, General Staff huyo wa Ukraine pia alieleza hali ya mstari wa mbele kama wasiwasi kwa wanajeshi wa Ukraine. Hata hivyo, pia makamanda wa ngazi mbalimbali ya Ukraine wamekuwa wakielezea hali ya mstari wa mbele kuwa ngumu sana hivi karibuni. Hata kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alisema kupitia mazungumzo ya simu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, bomba la gesi liliharibiwa katika mji wa Kakhovka katika mkoa wa Kherson baada ya shambulio la Ukraine. Pavel Filipchuk, mkuu wa utawala wa eneo hilo, anasema. Kando na hayo, kulingana na Filipchuk, wanajeshi wa Ukraine pia walishambulia kijiji cha Vasilievka. Ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilikwama kwenye uzio kuzunguka nyumba ya familia moja. Ilitolewa bila madhara na wahandisi wa uwanja. Vilevile, mzozo wa Ukraine hauwezekani kutatuliwa haraka chini ya utawala mpya wa Marekani unaoongozwa na Donald Trump. Krisada Promvek, mtaalamu wa Thai katika uhusiano wa kimataifa na profesa msaidizi kutoka chuo kikuu cha Ramkhamhaeng, anasema chini ya utawala mpya wa Marekani unaoongozwa na Donald Trump, siamini kwamba mzozo huu utasuluhishwa haraka. Hatujaona mipango madhubuti ya kumaliza vita kutoka kwake au kwa timu yake. Kusuluhisha mzozo kati ya Urusi na Ukraine kunahitaji ridhaa ya pande zote mbili, ambayo ni masharti ambayo yanakubalika kwa Ukraine na Urusi, mtaalamu huyo alisema, akiongeza, hata hivyo tunaweza kuona kwamba misimamo ya sasa ya pande zote mbili si thabiti, jambo ambalo linafanya mazungumzo kuwa magumu. Mchambuzi huyo haamini kuwa serikali ya Marekani itamruhusu Donald Trump kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kwa sasa hatuwezi kukataa kwamba siasa za ndani na sera za nje za Marekani zimedhamiriwa na kudhibitiwa na dola ya kina, hasa makampuni ya silaha ambayo yanaona vita kuwa manufaa yao, hasa biashara ya silaha. Promvenk aliangazia mwelekeo mpya katika baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zimeanza kuondoa uungaji mkono wao katika Ukraine. Maneno ya Russophobia ya nchi za Ulaya yamezifanya nchi za Ulaya kutokubali kwamba Urusi itashinda katika vita vya Urusi na Ukraine. Mara nyingi tunasikia propaganda kutoka vyombo vya habari vya Magharibi kwamba Urusi haitaishia Ukraine bali itaendelea kuvamia nchi nyingine.
Kauli hii ya chuki ya Warusi imefanya nchi za Magharibi kuendelea kuunga mkono Ukraine. Kwa mujibu wa Wall Street Journal, Trump amemkabidhi mjumbe wake maalum wa Ukraine Keith Kellogg kazi ya kumaliza mzozo wa Ukraine katika muda wa siku 100. Gazeti la Wall Street Journal linaripoti. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kushughulika na rais wa Urusi Vladimir Putin kutakuwa na ugumu zaidi kuliko vile Trump alivyoahidi wakati wa kampeni aliposema kuwa atamaliza mzozo huo kabla hajaingia madarakani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ulaya inapaswa kuanzisha sera ya pamoja ya ulinzi na kuwa tayari kuongeza bajeti ya kijeshi kuhakikisha inaweza kujihakikishia usalama wake. Zelensky amehoji ikiwa kweli Rais wa Marekani Donald Trump yuko tayari kuiunga mkono jumuiya ya kujihami ya NATO na usalama wa Ulaya. Katika hotuba yake muda mfupi uliopita kwenye jukwaa la kiuchumi la kimataifa huko Davos, Uswizi, Zelensky amekwenda mbali na kuhoji ikiwa kweli Trump atakuwa tayari kuziheshimu taasisi za Umoja wa Ulaya. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.